Basi kwa haraka zaidi niwatambulishe makocha. Julio kama anavyotambulika, mimi sina wasiwasi naye kwa sababu mwaka wa kwanza tunaanza hii timu ndo alikuwa anayo yeye, timu Samatta. Kwa hiyo sina wasiwasi na watu watakuwa wanajiuliza ni kocha wa timu gani. Lakini pia kushoto kwangu nina kocha wa timu wa Fei Bui. Kwa hiyo kwa pamoja ndo tunakwenda kulifanya hili jambo na chini ya hawa walimu katika kuziongoza timu zetu. Mbali na kusaidia, lakini tuna bato hapa ya kimsingi kwa sababu kocha Julio tangu tumekuwepo naye katika miaka mitatu hatujawahi kufungwa. Kwa hiyo nadhani nimwachie mwenyewe aendelee kusema mawili matatu.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza niwashukuru waandishi wa habari kwa upendo mkubwa mnaoonyesha kwenye taasisi hii. Kiukweli mnaonyesha jinsi gani mnaungana na Sama Kiba kwenye hii shughuli, na nyinyi mnarudisha kwa jamii kwa upande mmoja, kwa sababu kupeleka habari nyinyi ndio kila kitu. Wenzetu Ulaya, timu ya taifa inachaguliwa na waandishi wa habari. Tanzania kwa sababu ya hizi itikadi zetu za Simba na Yanga kidogo mnakuwa mmewekwa pembeni, lakini mna mchango mkubwa sana katika nchi hii. Mimi na appreciate hilo jambo, na niseme kama alivyosema mratibu hapa, mimi naitwa Jamhuri Kiwelo Julio na sasa hivi ni dokta. Dokta kwa maana kwamba mimi kazi yangu naweza nikawa ukanikuta sina timu, lakini mara nyingi timu zinapofika uchochoroni huku zinapotaka kushuka, Julio ndo sasa hivi mtu wa kuzinusuru. Kwa hiyo mimi ni dokta wa kuzinusuru timu zinazotaka kushuka daraja, huku acha waanze wale watu ambao wana weledi mkubwa. Lakini kingine niseme tu kwamba kama alivyosema mratibu, timu yangu mimi toka hii mashindano haya mara ya kwanza kabisa nimeanza nayo mimi, baadaye kukaja na mambo ya hapa na pale, wengine wakapewa nafasi, lakini bado Samatta namshukuru kuona kwamba mimi ninafaa na natosha kuwepo katika timu yake. Mwaka huu tunazichanganya hizi timu, timu Samatta na Kiba tunaifanya inakuwa timu moja. Ni jambo jema, na kwa sababu tunavuka maji kwenda Zanzibar kukutana na wenzetu kama ulivyoambiwa, timu Bui pamoja na Faisal. Wale vijana ni wachezaji wenye majina makubwa, wachezaji ambao wameisaidia Tanzania katika timu za taifa na ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo wameanzisha cha kwao kukifanya kule Zanzibar, na sisi tunasema wacha tuunganishe hapa twende kule. Lakini kingine nacho ni kumnusuru Kiba, maana kila siku namfunga. Sasa angalau na yeye apate kuonja ushindi kidogo. Sasa tunaweka mipango ya pamoja ili tukaichangamshe Zanzibar ambayo ina Rais Jemedari. Ameweza kuona Rais Mwinyi ametengeneza uwanja wa kisasa. Mimi mechi ya jana ya Simba, amini Azam na Yanga nilikuwepo kule Zanzibar, nimeuona live ule uwanja. Ile ilipofunguliwa sikuwepo, lakini jana nimeona live uwanja ulivyo. Nampa sana bwana mkubwa big up kwa kizuri alichokifanya, na sasa na sisi tunataka tukamsupport kuonyesha kwamba lile alilolifanya huku watu wa Sama Kiba wanataka kumsupport kuonyesha kwamba tunakubaliana naye kwa maendeleo ambayo anayataka. Kwa hiyo upande wangu, timu yangu tutakaa baadaye na waratibu kuangalia, maana tuna wengi. Mwanzo tukisema timu Samatta na timu Kiba, mimi nachagua wachezaji wangu, lakini na kocha wa Kiba anachagua timu yake. Lakini kwa sababu tunaziunganisha, lazima tuangalie tunahitaji wachezaji wangapi ili tuweze kuwa nao, na mimi nitashirikiana na kocha wa Kiba ili kupata hiyo timu. Kocha wa Kiba nafikiri ni Musa Mgosi. Kwa bahati mbaya sasa hivi alikuwa amepata msiba Moshi, yuko njiani anarudi. Kwa hiyo tutakaa naye baadaye kuweza kujua nani na nani watakuwepo kutoka kwake, na mimi kwangu nani na nani atakuwepo, tupate strong team ambayo itaenda kukutana na wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kina Bui. Na maana yake kule nasikia kuna kina Aziz Ki, sijui kina nani. Kwa hiyo haitakuwa mechi ya kitoto, itakuwa mechi kabambe. Lakini kama unavyojua mimi napenda sifa kuliko hela. Nitawakunguta watake wasitake. Kwa kifupi namna hiyo, labda mengine atakuja baadaye. Usiogope kocha, karibu.
Mwalimu, kabla hujaondoka hapo na kabla tujakaribisha maswali kutoka kwa waandishi wa habari, pengine utuambie this time around unaenda kuungana na timu Kiba ambao umesema umezoea kuifumua. Inakuwa wakati mgumu kiasi gani kuandaa kikosi na pengine unaenda kuwa mchezo gani baada ya kuungana na timu Kiba kwa ajili ya kucheza mchezo wa hisani dhidi ya timu Faisal?
Uchaguzi wa timu hii unakuwa ugumu kwa sababu unaweza kuona kama wewe nyinyi wote waumini wa hizi timu mbili, Sama Goal na Kiba, unaweza kujua wachezaji huku na kina Ajibu, kina Msuva, lakini huku kuna wachezaji wengi wenye majina alafu wote wazuri, kwa sababu ni hawa hawa ambao tunawatumia kwenye ligi kuu za Tanzania. Sasa kwenda kuwachanganya ni jambo zuri. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hii inakuwa kama vile timu ya taifa ya upande wa huku, lakini na kule nako kuna wachezaji wazuri ambao nako inakuwa kama vile timu ya taifa ya watu wa kule, maana na Wazanzibari watakuwepo wengi. Sasa kumbuka kwamba timu inapocheza timu ya taifa ya Zanzibar na ya bara inakuwa mbaya sana. Bado wameongeza na kina Aziz Ki kwa taarifa nilizokuwa nazo, sina uhakika sana. Kwa hiyo haitakuwa mechi ya kitoto, itakuwa mechi ya kutisha ya hatari kabisa. Na mimi kawaida yangu si mtumi mtoto dukani kwenye mambo mengine, sababu kwenye mechi kama hiyo hata nikiambiwa nikavunje nazi saa 7 kwenye njia panda, mimi siwezi kuacha kuunda kwa sababu lazima nishinde mechi. Yeah.
Ushindi unautaka.
Kabisa.
Ndugu waandishi, assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Mohamed Salah, umaarufu wangu Coach Richard. Ukifuatilia spelling zangu za mwanzo unakuta ni top scorer players, maana yake Mohamed Salah, alafu unakuja huko unakuta Frank Richard, maana yake kwamba unakuta vitu ambavyo vyote vimechanganyana, unakuta top scorer. Kwanza nimeambatana na kiongozi wangu Hamisi katika Team Fei na Boy kuja katika press. Nimefurahi sana na nawapongeza waandishi sana kwa kuweza kukutana kwa siku ya leo. Mimi kwanza na nukuu maneno ya Mwalimu Julio kwamba ameuona uwanja Amani Stadium. Nimwambie Coach Julio, karibu, kama umeuona, nahitaji kwamba uje kuona kwenye pitch zaidi ni nitavyokuja kufanya au nitavyokuja kuadhibu. Hiyo ndio kawaida yangu. Jina langu ni Frank Richard. Nabidi naendelea kutumia lile jina langu na uwezo wangu kama nilokuwa nao. Nabidi karibu sana Amani Stadium, uwanja wa Baba Jemedari fundi ambaye alituwezesha mpaka leo kwamba kuona uwanja ule uko katika hali ya juu na wenye hadhi, Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa ridhaa yake katupa kubwa ili tukautumikie uwanja ule. Na naweza sema tena karibu sana uje kuona uwanja, umeuona juu, njoo utembelee zaidi.
Wakati nimekupiga.
Wakati nimesha kufunga, nabidi kikubwa zaidi kwamba mimi nimefurahi kwamba kutokana na Team Fei na Team Bui kuungana na Samata na Alikiba kuhudhuria katika hili tamasha ambalo tunataka tulianzishe ama tunataka tukalicheze Zanzibar tarehe 15. Nategemea tamasha litakuwa zuri kwa sababu ni tamasha ambalo linaunganisha ma players pamoja na walimu mafundi, walimu wazoefu, mwalimu mkongwe na mwalimu kijana wanaambatana siku hiyo kuja kuona. Nabidi na imani kwamba tamasha litakuwa zuri kwa sababu timu zote mbili zina mafundi. Sisi kama Zanzibar kwamba tuna wachezaji mahodari zaidi ama tunaongeza wachezaji wakubwa zaidi katika tamasha hilo, litavutia na lenye nguvu na litakuwa lenye hadhi kwa sababu kila mmoja ana hamu, si kuja kumuona Julio, kuja kumuona Frank Richard nini anafanya, kwa sababu ni kocha kijana. Nabidi ni vitu ambavyo ninajivunia na ndio vitu ambavyo navihitaji kuja kuviona katika uwanja wa Amani, kuonyesha uwezo wetu. Hata mimi mwenyewe katika mechi kama hiyo, mechi moja nadhani siwezi kumtuma mtoto dukani ama kusema kwamba naweza nikaiachia open mechi hiyo. Ni mechi ambayo iko nyumbani katika uwanja wangu, katika uwanja ambao naufahamu na uelewa chochoro zote, njia zote, kwamba nafahamu kwamba wakija ni kuwafunga tu, hakuna kitu kingine. Nabidi nitawakaribisha vizuri, kama wanakuja kuona juu, nabidi nitawakaribisha kwenye uwanja chini waje kuona kitu gani ambacho nakihitaji ama kitu gani tunakihitaji kama Team Fei kwamba na Team Bui. Katika benchi langu la ufundi nitakuwepo na Coach Shavi ambaye yupo timu ya Simba under 20, ambaye ndo alikuwa ni kocha wa timu Bui, akiambatana na mimi katika benchi letu la ufundi katika mechi ya tarehe 15. Nakushukuruni sana ndugu waandishi.
Habari za mchana. Of course ni jambo ambalo liko tofauti kama tulivyokuwa tukifanya katika event zetu zote. This time tunaelekea Zanzibar kwa mara ya kwanza, na kama mlivyoona, kitu ukitaka kiendelee kuwa na mvuto lazima muwe na creativity kidogo na ubunifu. Licha tu ya kuwa na ubunifu, lakini tumeona tudumishe pia muungano wetu.
Hii ni ya kisisi kama wana michezo, sio ya kiserikali. Lakini tunawakaribisha serikali kujiunga na sisi kuja kuenjoy, kwa sababu Zanzibar ni Tanzania as usual. Na nakubali kuna maneno aliongea Faisal kwamba kuna vipaji vingi sana Zanzibar, kwa sababu mimi mwenyewe nimekuwa nikitembelea Zanzibar kila wakati, lakini pia kwa experience yangu hata kocha atanikosoa hapa, kiukweli wachezaji wanaotoka Zanzibar yani utafikiri wametumwa kitu wakija kucheza bara. Na kuna neno moja ambalo lilikuwa likiwakera sana kwa utani. Unajua sisi watu wa utani mawaitaga Zanzibar watu wa urojo, lakini wanakuja wanatunyoosha kweli. Mara kibao hata timu za taifa zikiwa zinacheza mara nyingi Tanganyika, Tanzania bara na nani na visiwani wanatunyooshaga vile vile. Kwa hivyo ningependa kuwaambia kwamba hii ni siku ya kama sikukuu, siku zote tunafofanyaga kutakuwa na surprise nyingi, na mimi itakuwa ni kwa mara ya kwanza kucheza timu moja na Popat Samata, tuende tukashambulie sasa kwenye lango la kina Faisal. Tunajua kitakachotokea. Of course mcheza kwao hutunzwa, lakini pia si kwetu Zanzibar. Tumeelewana? Naelewa kwamba Wazanzibari wanapenda mpira, wana mapenzi, ila tunawakaribisha pia watu wa bara, kwa sababu hii siku ni ya burudani, ni siku ya kuadhimisha. Sisi kama sisi wana michezo tumejitolea hii siku ya muungano wetu, siku ya wanabara na Wazanzibari. Kwa hivyo kiukweli, kwa heshima yote na taadhima, kwanza ningewashukuru sana waandishi wa habari kwa kuwepo hapa sana, lakini vile vile uongozi wangu, makocha wangu, watu wazima wenzangu, wadhamini kama mnavyowaona, Asas, kunao pia Ruby One Pharmacy wame jump in baada ya kuona uthamani wa hili jambo. Tunachofanya kila siku ni kwenda kusaidia, sio ufahari. Tulichokuwa tumejaliwa ndicho tuna present always. Mimi ni hayo tu, nimejipanga vizuri japokuwa sina match fitness. This time haitakuwa rahisi kiukweli. Teacher, unanisifiaga sana katika kila games, ila this time haitakuwa rahisi. To be honest, nitajitahidi nipate ufiti kidogo hata wa siku chache, maana sisi wachezaji tunajua jinsi gani za kupata ufiti. Unaenda kutafuta kilima na michanga, kimbizana upande upande na kushuka, lakini ukifanya sana unakuwa mzito. So vitu kama hizo nitajitahidi niweze kubalance muda wangu wa kufanya mazoezi ili nisikuudhi, au vipi?
Yeah.
Ili nisikukere ticha wangu. Kwa hiyo this time haitakuwa rahisi, tutaenda kupambana na tunaweza tukasema watani wetu wenzetu wa Zanzibari. Kiukweli hatutaki kuangusha watu wa bara. Lengo ni kwenda kufurahi na kwenda kusaidia watu wasiojiweza. Na ningependa nitambulishe jezi kwa haraka haraka tu. Hii ya Popat nayo atashika. Shika teacher. Mimi na teacher tutambulishe jezi yetu. Tunaanza sisi wageni.
Ndio washindi, mabingwa.
Ndio mabingwa. Alafu wewe utafuata au? Naam. Hizi jezi kama mnavyoziona imeandikwa Alikiba Samata, Alikiba Samata katika hizi pattern zake za ndani, lakini vile vile kuna miaka 60 ndio indication yenyewe hiyo ambayo nimekuwa nimewaambia tunakwenda. Hii tumefanya sisi, hatujashirikishwa na serikali. Mnatakiwa kujua kwa sababu tunaunga mkono wanachokifanya serikali, Rais Mwinyi na Mama yetu Samia, tungependa pia wawepo hiyo siku ya siku. Umeelewa? Kwa sababu hili jambo tunawaalika watu wa serikalini wanakaribishwa. Ticha hii inatosha. Sasa ningependa ni mwalike ndugu yangu hapa atuonyeshe jezi zao na yeye ili waandishi wa habari waweze kujua kitu gani kilikuwa. Haya.
Hii jezi ya nchi.
Hii rangi ukiona unajua kama rangi ya nchi. Kwa sababu
Uchumi wa bluu.
hii
Tunakwenda kwa vitendo Zanzibar, kwa sababu Zanzibar tunajua mambo ya uchumi wa bluu.
Anajiita Richard.
umeona? Sasa hujikeri hii rangi. Kokote ipo katika nchi inapepea. Yeye mwenyewe anaipenda Kiba, inabidi hii rangi nadhani unaiona na jina linawasumbua watu wengi wa Tanzania, hii jina wanasumbuka. Nadhani kama mnavyoyaona au Makame na sio maskhara kabisa.
Makame.
Tumeona eh?
Kidogo kidogo tarehe 5 6 7 kipata wiki moja.
Kiba, umeiona jezi eh?
Yes.
Na ile jina umeliona vizuri?
Unataka nishike?
Unataka haya, nyanyuka basi ushike. Haya.
Yaani kunyanyuka kwangu na kushika ni kuonyesha kwamba siogopi.
Huogopi eh?
Wala mpiga mikwala, lakini jezi zenu nzuri mashallah.
Kweli eh?
Unaona rangi ya nchi. Hatuna kinyongo, hatuna nini.
Kweli eh?
Kiukweli tunawasupport na vile vile yani mimi naomba tu watu waje kutoka mikoani, bara huku Zanzibar, najua kuna watu wanapenda mpira, hamtotuangusha.
Asante.
Naombeni mje kwa sababu hii ni shughuli yetu na tunachokifanya sisi ni kusaidia watu wasiojiweza. Endelea na mikwala yako.
Asante. Bwana, nitakuonyesha tu jina ili watu wanitambue.
Kocha, kuna imani watu washakutambua sasa. Yes, tuna wasemaji wa timu zote mbili kutoka Samakiba pamoja na Feisal na Makame Mbarawa. Pengine tuanze na Mwijaku. Tumekagua jezi ndio yenyewe.
Yeah. Kwa naangalia brand.
Karibu sana.
Mheshimiwa Rais, nipishe nikae hapo. Kabisa. Ah, niko vizuri, niko Julio Okoti. Kwanza habarini za mchana mabibi na mabwana. Naongea hapa naitwa Bwana Mwemba Burton Mwemba kutoka idara ya masoko na biashara Crown Media Tanzania Mikocheni headquarter. Lakini on behalf of my coach Mr. Richard, it's my pleasure to have you today. Kwa sababu najua uwezo wako na najua namna gani umeumbwa katika kuchezea na kuwafundisha watu kufanya mpira. Rais, nitakupa pole. Una nafasi kubwa kwenye maisha yangu, lakini nikwambie tu kwenye hili hatuko pamoja. Kwa mara ya kwanza najua vichomi utavipata vingi, lakini tutapelekewa, tutapiga kwenye mshono. Mimi niwahakikishie, nipo kuhakikisha kuwa tuna support jambo zuri linalofanywa na vijana wetu. Feisal Abuyu anafanya mambo mengi sana katika kuhamasisha vijana kuja kwenye mpira, kuja kupenda michezo. Kwa hiyo tunachokifanya sisi sio ufahari. Tunachokifanya sisi tunarudisha kwa jamii, CSR. Hakuna jambo zuri kama kurudisha kwa jamii baada ya kufanya shughuli zako mwaka mzima, msimu mzima, wachezaji wamefanya makubwa, Ali amefanya makubwa mwaka mzima. Kwa hiyo wakifanya hii, maana yake wanaonyesha kabisa jamii tuliokuwa nayo tunaithamini. Na hapo hapo nimependa zaidi kwenda kulifanya Zanzibar, kwa sababu tunajua Mheshimiwa Dr. Mwinyi anayoyafanya kule Zanzibar ya leo sio Zanzibar ya jana. Uchumi wa bluu tuliona matunda yake, lakini tumeona mageuzi makubwa katika mapato ya taifa. Kwa hiyo tunachoenda kufanya ni kuwaambia wenzetu wa Zanzibar, miaka 60 ya uhuru ya muungano wetu, basi kuna tija kutoka kwa vijana wao ambao wanasakata kabumbu. Tukutane Zanzibar. Kikubwa ninachowaambia, huu mdomo nitasema mpaka ukome. Ndugu yangu Julio, hela una, mpira kufundisha uwezi, umebakisha timu zinazoanguka, zinazotaka kushuka daraja ndio unapewa wewe. Jitathmini. Na leo wao unajisifia unakwenda kuwafundisha ndugu zako hao, utawaingiza pabaya. Kijana huyu hapa kanyoka, ukimwangalia tu usoni nuru anayo, mbinu za sasa hivi digital. Tunapozungumza digital unaelewa nini Julio? Wewe bado una mpira wa makaratasi, uandike, piga hapa, acha nyuta, huyu anashika smart digital, unaangalia ta ta ta, unamuonesha, unamdirect mtu hapa, wanasema piga kwenye engo, unaijua engo, utaanza kuchora karatasi. Tumeshavuka huko Julio. Najua una mdomo unaongea, lakini hapa umefika sehemu sahihi. Tulia tukuonyeshe namna mpira unavyochezwa.
Sasa wewe kocha au
Na kocha huyu hapa. Maana najua na uhakika anachokifanya. Ndio maana tulia kuonyeshe mpira unavyocheza. Umeuona Onja Amani juu ukiwa kwenye jukwaa. Yeye ameshaishika picha na ijua anafanya nini. Tukutana na pichi nzito sana. Kikubwa niwaambie tu wana Zanzibar na watu ambao watakaotoka bara kuja Zanzibar, twendeni tukaonyeshe ufahari wetu katika kusakata kabumbu. Twendeni tukazishike jamii zinazohusika hasa katika mahitaji maalum. CSR haijawahi kumwangusha mtu.
Hakuna kampuni iliyojitokeza kwenye kuwekeza mambo kama haya akafeli kimaisha. Kwa hiyo pia nichukue nafasi hii kuwakaribisha makampuni mbalimbali ya bara na ya Zanzibar kujitokeza, tuende tukafanya hili kwa pamoja, tuonyeshe umoja wetu. Much respect kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia much respect kwa Dr. Mwinyi. Tunakuja vijana wenu, tupokeeni. Thank you.
Ya, tumeongea vizuri sana.
Umeongea vizuri sana.
Tushamaliza, tunaondoka.
Kaa.
Kuna choba.
Usiondoke.
Nampisha kijana.
Mpishe president. Wewe hutaki. Mimi sikuhataki wewe, mimi nakuacha tu.
Haendi mbali huyu.
Nampisha huyu hapa mtoto mdogo.
Usiondoke, bado msemaji.
Msemaji wetu yuko wapi?
Huyu hapa hivi.
Mbona amepooza?
Mvue miwani kwa nataona.
Mheshimiwa, karibu sana bwana.
Ataanguka.
Tunataka kusikia maneno machache kutoka kwako kama msemaji, na hali ya kikosi iko vipi?
Pita hivi.
Tunaendaenda vipi Zanzibar? Maana umetoka jana tu. Karibu sana.
Thank you very much, coach.
You are welcome.
Thank you very much.
Welcome.
Kiingereza kingi.
Sasa ndio umeanza.
Well,
Wewe ndio umeanza English. Umesema mpira unachezwa na laptop, mpira unachezwa na laptop kakwambia.
Aje na lugha yake. Kuna lugha nyingi. Aje na Kifaransa. Unaona? Ni analog kweli.
Na tuendelee.
Distinguished member of the press, it's an honor to be in front of you today. It's a pleasure also to attend this meeting today. Apparently, I've had some circumstances back in Zanzibar, but that was what is meant to happen before we could join you here. Mbona ukimya mwingi?
Na walikuwa wanakutazama. Walikuwa wanakutazama.
Kwanza Mwijaku kuvaa suti kwenye press ambayo bosi wako kavaa suti ni dharau.
Ndio maana mimi nimevaa level ya chini, yeye kavaa Almando level ya juu. Kwa niko sawa. Huu mtumba
Ushajiangusha kabla hata hatujakufika mbali.
Umenielewa sijui? Karibuni sana kwanza kwenye huu mkutano na tunafurahi kwamba mmeitikia wito kwa ukubwa. Inawezekana hiki ambacho kinakwenda kufanyika tarehe 15 kikawa ni kitu ambacho kitazungumzwa kuhusiana na foundation zote mbili ambazo zimeamua kuungana za nyota wetu wanne ambao kila mtu analiwakilisha taifa kwa namna yake, lakini na sisi wanahabari kwa wingi wenu ambao mmejitokeza, tutakuwa part ya hiyo CSR kama ambavyo tumekuwa miaka yote, kwa sababu watu watapata kujua kuhusu hili jambo mapema leo na hata siku ya tukio na kadiri ambavyo tunaendelea kulisogea zaidi. Kwa hiyo mimi binafsi nikiwa mwanahabari mwenzenu namwaga maua yangu kwa namna hiyo. Hao watu walioingia kwenye mpira juzi hao, achana nayo. Usiulize kuhusu Zanzibar, achana nayo mambo. Hayo mambo ya Zanzibar achana nayo. Tusiongee, achana nayo.
uwanja lazima uulize. Uwanja wa
Uwanja wa mechi ya hisani kwetu utakuwa Zanzibar. Sasa jana imefikaje?
uwanja
Tunacheza jana?
unaitwaje ule uwanja?
Achana nao.
Kwenye pitch pale.
By the way, tuna mchezo ambao tuna uhakika kwamba itakuwa ni mechi nzuri sana, kwa sababu kwanza inakusanya wachezaji nyota wa timu tofauti tofauti ambao tumezoea kuona ligi kuu na mastaa mbalimbali pia wa muziki na filamu ambao tutakuwa nao pamoja. Nani huyo? Ukitoa hapo Faisal, mimi ni rafiki yangu binafsi, lakini kama ambavyo amesema hivi, huyo ni afisa habari au nani? Uko kwako?
Afisa habari.
Na wewe afisa habari?
Afisa habari mkubwa tu.
Aha. Sasa afisa habari mkubwa huyo alivyojisema yeye, kwa kapteni wangu mimi na kwa kapteni wake nako ubaya ubaya. Yaani wakikata mkono sisi tunakata mguu, wakiweka ugoko tunaweka nondo. Watajua wenyewe kwamba mechi inaisha vipi, lakini tunachojua ni kwamba kwanza itakuwa mechi nzuri, moja. Mbili, itakuwa na ushindani. Tatu, itakuwa na mvuto ambao kila mtu anategemea kuona kwa sababu ya nature ya mchezo wenyewe kama ulivyo. So tunategemea kwamba kwa support yenu nyinyi kama wanahabari, kwa maandalizi ambayo tutayafanya kama team, lakini pia kwa aina ya walimu ambayo tuko nayo, charity games siku hizi zimegeuka, pamoja na kwamba zinakusanya wachezaji wa timu tofauti tofauti ili wafanye kitu kwa ajili ya jamii yetu, ukubwa wao na majina yao na mvuto ambao wako nao nje ya charity yenyewe ndo kunafanya charity yenyewe inakuwa inafanyaje, inavutia. Kwa hiyo tunavyotaka kuwaona, maana yake the event will happen, itakuwa vile ambavyo tunaitaka, mwitikio utakuwa ni mkubwa, lengo litakamilika, wakutizama watatizama na wakuona watakuwa kwenye nafasi nzuri ya kufaidi kile ambacho tumekiandaa kwa ajili yao. Kwa hiyo sisi Team Samakiba Hatutawaangusha wale ambao watatukua wanatuunga mkono kocha. Hiyo nacheza. Yaani nasema hapa afu siku ya mechi navaa nacheza.
Tutategemea
Wewe mbona ulijiita timu ya taifa? Kocha wetu si alijiita mwenyewe timu ya taifa na akapewa mpaka unahodha, lakini alijiita mwenyewe. Kwa hiyo mechi hii ikibidi na mimi mwenyewe naingia na kwenda kuzima msondo. Hatuna maneno mengi ambayo tutawaambia kwa sababu tunaweza tukatoka nje ya lengo ambalo tumelidhamiria. Kikubwa ni kwamba tunafanya hili kwa ajili ya kurejesha kwa jamii yetu. Sisi timu Samakiba tuko tayari kwa ajili ya hiyo mechi. Wenzetu wa huko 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 mjishikilie. Mkija vibaya bila gadi tunagawa wastani kwa idadi, maji mtatafuniwa. Tuombeane uzima. Mimi ya kwangu ni hayo, asanteni. President, karibu.
Okay, nafikiri ni muda sahihi sasa kwa waandishi wa habari kuuliza maswali. Meza kuu ipo hapa kabla hatujaelekea kwa wadhamini ambao wamefanikisha hili jambo kwenda ipasavyo. Karibuni waandishi wa habari kwa maswali.
Ya Zanzibar, I mean Zanzibar First Ferry ni boti ambayo inasafirisha watu wake kwenda visiwani. Watatusupport katika usafiri, na ni watu wetu ambao wameingia yani wameingia kwa mapenzi yote baada ya kuona uthamani wa kitu ambacho tunakifanya. Lakini pia siwezi kuwasahau K4S Security ambao pia toka kampuni ilivyoanzishwa ya K4S Security, na wao wakawa wamedandia katika safari yetu. Umeelewa? Unajua mtu anapokuwa anadandia it means kwamba ana hamu kweli kweli ya kufanya hilo jambo. Umeelewa? Sio kwamba hatuko salama katika ulinzi na amani ya Watanzania, hapana, lakini wanahakikisha kila kitu kinakwenda kama inavyotakiwa. Soroka ukadandia kwa ajili ya hamu ya kile kitu ambacho tunakifanya. Unajua majambo ya kheri ni yanadandiwaga siku zote. Umenielewa? So la msingi ningependa tu kuwaambia kwamba hawa watu wote tunawaheshimisha na tunashukuru kwa kutujoin. Vile vile waandishi wa habari nawashukuru sana, na anakaribishwa kila aina ya mpenzi wa burudani, sio tu Mtanzania, mpenzi wa burudani, awe wa nchi nyingine, awe wa wapi, lakini pia anakaribishwa Zanzibar. Labda kuna mengine tena ya kuongezea, hayo ni hayo tu. Kuna hawa Access, kuna Abi na yani Cargo ni kampuni ambayo inasafirisha, inafanya usafirishaji, logistics na nini kutoka huko kokote duniani. Ukiwa follow mtaweza kujua taarifa zao. Sina utaalamu sana, lakini ni watu pia ambao wameona uthamani wa kitu ambacho tunakifanya. Pia na wao tunawashukuru sana kwa kazi kubwa walifanyia, kwa sababu wao wamesupport katika swala zima la jersey, kuhakikisha mpaka zinafika hapa salama salimini. So la msingi ni hayo. Alafu kuna Zain Aqua. Haya maji yataonekana hiyo siku. Tutayanywa kweli kweli. Hata wewe utayanywa ukija, kwa sababu itakuwepo tu. Kukata kiu yako, utapochoka tutadili nayo. Lakini vile vile tunatamani kila mtu, nitakukaribisha. Nitakukaribisha. Lakini vile vile tunatamani makampuni mengine bado. Kwanza tume launch jezi, lakini kuna press conference ambayo itafanyika Zanzibar. Hiyo tutakuwa na ndugu yangu hapo Samata, nadhani atakuwepo, na makocha wetu hapa watakuwepo. Kutakuwa na wachezaji wengine kina Faisal, na wachezaji wengine ambao tayari tutakuwa tumewachagua katika hiyo press conference nyingine inayofuata. So haya ni majambo ya kuzingatiwa. Kwa kama mmejipanga kwa hilo, waandishi wa habari, boti ya kupanda siku hiyo ni hiyo kama nilivyosema. Mtakuja na sisi pia, mnaweza mkasafiri na wachezaji mkapata more interviews. Si inapendeza Sikia mpaka nikwambie tu siku fulani ama tusumbue.
sana.
Okay, lakini vile vile kwa partner wetu kama nilivyosema, Azam wamekuwa na sisi since day one. Azam Media. Umeelewa? Azam Media tumekuwa nao, wametulea mpaka tunakuwa na tunaendelea kukua. Hopefully tutazeeka nao.
Itafikia wakati sisi hatutokuwepo katika pitch, lakini kuna watu ambao watakuwepo katika pitch. Tumewa encourage vijana ambao wataendeleza duru kama hili. Hiyo iko wazi na inaeleweka. So bado Azam pia tutakuwa nao. Umeeleweka? Lakini this time Crown Media. Crown Media pia wamedandia katika hili. Wamedandia hasa, unajua kudandia ni ile eager, yani ile hamu. Si unanielewa? Kwa sababu ya kitu tunachokifanya ni cha maana. Anavyosemaga Mwijaku, kitu cha maana kabisa hiki.
Watu wa maana kabisa.
So alright. Utaniambia baadaye kidogo. So Crown pia, Crown Media wana support hili jambo 100% na tutakuwa nao pia vile vile Zanzibar katika watafanya hiyo coverage nao vile vile ya kuhoji wachezaji na wasanii. I'm very sure wasanii watakuwepo hiyo siku, kwa sababu ninapofanya jambo langu na mimi nahitaji na watu wangu wa karibu pia waweze kuja. Alafu mara ya mwisho Mario alifunga goli la mwisho.
Nilimpisha mimi afunge.
Wewe ulitoa assist. Ilikuwa ufunge wewe. So wasanii pia watakuwepo wazee wa kazi. Wasanii watakuwepo na mimi mwenyewe nitapanda boti hiyo siku. Sema waandishi wa habari msifanye fujo. Maki najua kabisa mtakuwa mnatamani kuwahoji watu kwa sababu hapo content hizo zimejaa hizo. Sisi wana habari tunataka habari tu. Umeelewa? So twende kiustaarabu na approach mtu vizuri, mnazungumza, tutawaambia ni siku gani tunasafiri. Ningependa tusafiri kwa pamoja kwa sababu hii ni kitu tunakwenda kufanya wote. Sio sisi tu. Au vipi? Tutasafiri pamoja. Lakini pia ningependa kumshukuru shehe wangu wa mkoa kwa support yake kubwa, shekhe wetu Walidi, Sheikh Walidi. Yeye ni mtu wa soka pia, lakini vile vile I'm very sure nikisema nimfikie shehe wangu naye atakuwepo katika hiyo siku. Nini?
Atacheza Sheikh Walidi anautwanga kweli.
Wewe ndo kocha bana.
Samani.
Jamani, nikwambie, yani mshaanza yani
Usimuingilie. Lakini uwezekano wa kumpa nafasi kocha nani Sheikh Walidi yupo.
kugombana wenyewe kwa wenyewe.
Lazima, lakini kocha aseme. Umeelewa bwana?
Sheikh Walidi ya kocha awepo asiwepo anacheza.
Sheikh Walidi anaupiga vizuri.
Hapana.
Huyu bwana ndio maana
Wewe sio timu ya kiuni bwana.
usitulazimishe.
Kocha anaheshimu maamuzi.
Yaani wenyewe mpatani.
Lakini Sheikh Walidi naona kama anaupiga mwingi. Kwa hiyo shekhe wetu pia na yeye anaweza kuwepo katika kusupport katika hili jambo.
Bora anajua.
Mimi sina mengi ya kusema. Mimi ni haya nimeamaliza. Ila kuna bwana alikuwa anataka kupresent, kuna kitu alikuwa anataka kusema sasa hivi. Naomba nikupishe useme hapa. Usiogope. Mpishe hapa. Na wewe kuna kitu unataka kusema?
Atakisema.
Ndugu waandishi wa habari za mchana jamani.
Kaa chini basi. Unaanza kutetemeka huwa Zanzibar wewe.
Napiga. Usio na wasiwasi kocha, niko vizuri.
Natetemeka. Kabla hata anasemea juu, kaa hapa.
Niko vizuri kocha.
Ndio wanafundishana.
Za saizi jamani. Mimi naitwa Hamisi Ali Rashid, ni katibu mtendaji wa Feitoto and Mbuyi Foundation, taasisi ambayo tumeanzisha mwaka jana, na sitaki kuharibu ambayo mazuri mengi ambayo yashasemwa. Issue ya msingi ni kwamba wote tuna focus katika kusaidia jamii na tumeshirikiana na wenzetu ambao kimsingi lengo ni kutengeneza impact. Na katika hili baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi, kwanza kabisa kwa kulipokea hili, kwa sababu linafanyika Zanzibar na yeye ndo kiongozi wetu pale. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Lakini kupitia hiyo hiyo nishukuru sana Wizara ya Habari chini ya dada yangu Mheshimiwa Tabia kama waziri kwa kutupokea, lakini pia na Wizara ya Elimu kwa sababu zile senta ambazo zitaenda kusaidiwa ziko chini ya Wizara ya Elimu. Kwa hiyo na yeye nimshukuru, tulikaa naye vikao kwa kusupport pamoja na wadau wengine wote ambao walisupport katika hili. Baada ya kusema hayo, nitoe shukrani zangu za dhati kwa baadhi ya wadhamini ambao tu ni die hard naweza kusema, ambao wamekuwa wakisupport mara zote, hata kama tunafikia muda mwingine kwa kushtukiza, lakini they They always jump in na wanahakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Tuna wenzetu wa PBZ Bank, lakini pia tuna taasisi inaitwa Safe Haven Foundation ambayo kiongozi wake yuko pale mwisho, dada yangu kakataa kuongea, lakini natamani pia naye angesema neno. Daktari, tunashukuru. Lakini pia tuna watu wanaitwa Zanzibar School of Health, ni chuo kiko Zanzibar. They have always been supportive, kwa hiyo tunawashukuru na wao.
Timu hii kwa Kiingereza.
Lakini katika hili ni shukuru sana waandishi wa habari. Mwaka jana mlitufuata Zanzibar wengi wenu kwenye mechi yetu ile ya ambayo tulicheza tukamfanyia birthday Bwana Mayele pale ya hisani kama hii ambayo sisi huu ni mwaka wetu wa pili, kwa hiyo tunawashukuru. Na kama ambavyo brother yangu hapa Alikiba ametangulia kusema kwamba tunatamani mara hii hizo tripod stand na mambo mengine yote yawe kwenye boti moja, twende Zanzibar, iwe ni party ndani ya bahari, lakini ije iwe ni party kwenye pitch kwenye Amani Complex. Kwa hiyo baada ya kusema hayo machache, mimi nitoe shukrani na naamini tutashirikiana katika hili. Lengo kubwa ni kuona namna gani kaka zetu ambao wametutangulia Alikiba ambao siku zote wamekuwa akisacrifice, Mbwana Ali Samata, Abdulaziz Makame Bui, lakini pia pamoja na Faisal Salum Feitoto, kwa kujitoa kwao kama vijana wameona watumie vipaji vyao. Brother yangu hapa anatumia sauti yake, lakini pia na mguuni mpira anao katika kuhakikisha anafanya hiyo CSR, social corporate responsibility kwa jamii, na kuona namna gani anarudisha, lakini pia na wale wengine wanatumia miguu yao kuona namna gani wanarudisha kwenye jamii. Naomba nitoe wito kama ambavyo waliotangulia wamesema kwa wadau ambao bado hawajaungana na sisi katika hili, waungane na sisi na kuhakikisha kwamba tunalifanya kwa moyo mmoja, kwa sababu lengo ni kuona namna gani tunaweza tukafanikisha kuwasaidia wale watoto. Brother Kiba akatangulia kusema kwamba kama ukitembelea vile vituo, sidhani kama kweli ni binadamu kama hautotokwa na machozi. Tumekwenda Mtanga Primary Kilwa, ni primary ambayo wana shida za maji na ni watoto na wengine wana mahitaji maalumu, lakini pia kuna baadhi ya maeneo ndani ya mabweni ambayo wanaishi yanavuja. Kwa ni sehemu hizi ambazo zinahitaji msaada mkubwa sana, na sisi peke yetu hatuwezi fanya hivyo, wala Crown.